Hii si movie ya Arnold Schwarzenegger Predator, wala si game la Mortal Kombat. Hiki ni kikosi kazi Task Force ya Jeshi la Uhifadhi chini ya usimamizi wa Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Jeshi la Polisi kilichofika huku katika wilaya ya Itilima katika mapango haya. Mtazamaji, si utani, hii ni live kabisa. Kikosi hiki cha Jeshi la Uhifadhi usiku huu kipo katika mapango haya kuhakikisha kuwa wanapambana na fisi wote waliopo maeneo haya na kuwaondoa ili kuleta amani na usalama wa raia waliopo maeneo haya pamoja na mali zao.
Sasa tumekaribia katika eneo husika na ni vyema tuwe makini kwa sababu mara nyingine huwa anahamia pango la karibu. Hizi ni nyayo za fisi, ilikuwa ni njia yao wakitumia mara kwa mara wakitoka katika pango la jirani upande wa kushoto na wakielekea katika vijiji vya karibu. Hivyo hatuna budi kufuata nyayo zao zinapoelekea kuelekea katika pango walioingia.
Kwa kuwa tumekwisha ziona hizi nyayo na tumejua wanatoka wapi na kuelekea wapi, twende tukawadhibiti pale, tuelekee pale tukawadhibiti kabla hajatoka.
Wameingia, wametoka kwa vijijini, wamerudi. Kwa hiyo muda sio mrefu tutarajia watatokea hapa. Kwa hiyo mtego wetu itabidi tuweke pale chini.
Kikosi hiki kimekuwa kikitumia mitego mbalimbali, na hapa askari hawa wanaeleza namna wanavyotumia mbinu mbalimbali pamoja na ujuzi wa mitego kuwanasa fisi hawa.
Huu mtego huwa tunaweka chambo ndani, kwa Kiingereza wanaita bait. Pale mnyama fisi anapoingia atavutiwa na kile kitoweo. Akifika pale atakanyaga ile spring pale. Akikanyaga pale basi linajifunga hili geti. Kwa hiyo hapo anakuwa ameshakamatwa, anakuwa hana pa kwenda.
Kama mlivyosikia, huo mlio wa kwanza ulikuwa ni wa fisi kuitana. Kwa hiyo kama fisi wako ndani ya pango wakasikia huo mlio umelia kwenye Bluetooth speaker, watajua kwamba aidha kuna wenzao wako nje wanawaita. Watatoka kuja pale nje, na sisi tayari tutakuwa tumeshaweka mtego wetu tayari wa kuwafanyia ambush wale fisi ambao watatoka ndani ya pango.
Afisa habari wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, Beatus Maganja, anaeleza ufanisi na mafanikio ya operesheni hii huku akiweka wazi mwendelezo wa zoezi hili.
Changamoto wa wanyama wakali na waharibifu ambayo imekuwa ikikumba mkoa huu wa Simiyu na wilaya zake, hususan wilaya ya Itilima. Tumekuja hapa katika mkoa huu, tumeeleza namna ambavyo serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kukabiliana na hii changamoto hususani kwa wanyama aina ya fisi. Askari wapo uwandani wakifanya majukumu yao ipasavyo kwa kushirikiana na wananchi. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanaosumbuliwa na changamoto hii wanaendelea kuwa salama. Mpaka kufikia sasa tunashukuru kwamba kwa juhudi za serikali tumefanikiwa kuwadhibiti wanyamapori aina ya fisi 16 kwa kuwaua kwa mujibu wa sheria. Operation hii ni endelevu na askari wako hapa muda wote.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenan Kihongosi ametoa rai na onyo kwa wakazi wa maeneo haya wanaotumia mila na desturi zao kukwamisha zoezi hili la kuwaondoa fisi waliopo maeneo haya.
Kuna imani potofu ndani ya mkoa wetu wa Simiyu, imani za kishirikina. Wapo baadhi ya wananchi ambao wanafuga fisi na tumeshapiga marufuku kwamba mwananchi hatakiwi kumiliki nyara ya serikali, na wapo ambao tuliwakamata na tumewachukulia hatua za kisheria kuhakikisha tunakomesha hili jambo, kwa sababu unapokaa na mnyamapori nyumbani kwa matumizi yoyote yale ambayo wewe unaona yanafaa, mwisho wa siku anakuja kuleta madhara katika jamii, kitu ambacho ni kinyume cha sheria za nchi yetu, lakini ni kinyume cha utaratibu katika jamii.
Bado tupo katika wilaya hii ya Itilima na katika eneo hili linalopatikana fisi wengi. Zipo changamoto mbalimbali katika zoezi hili ikiwemo wanyama hawa kuwa na machale ya kuikwepa mitego, lakini pia imani za kishirikina, mila, tamaduni na desturi za wakazi wa maeneo haya.